Kama sasa unaitishwa damu na tumeamini Yesu Kristo ambaye aliangikwa msalabani akamwaga damu, kwa nini damu ingine unaitishwa? Hiyo ndio kitu ya kwanza. Niona sasa nabadilika, akaniambia mara nyingi alikuwa ananiambia naitishwa damu, naitishwa damu. Lakini sasa kwa ajili tangu tuliona 2008 na tukaendelea vizuri sana. Sasa tangu 2019 alitoka kwa ile kanisa tulikuwa tumefanyia doa, akaenda kwa hiyo kanisa. Ndio sasa hiyo mambo ilianza kubadilika. Naitwa Joseph Gitau.
Alipofika hospitalini, wakati daktari ali pronounce mtoto amekufa, mama akahojiwa hojiwa na akakubali ya kwamba ndio alifanya hicho kitendo na mikono zake. Na kulingana na vile watu hawakuwa wanaamini, wakamuuliza vizuri kwa kama ni kichwa yake ni mzuri ama anajua ile kitu anasema. Akarudia ya kwamba yeye ndio alifanya hivyo na mikono zake, na akasema alitumia mshipi, na akasema ya kwamba hata wakija kwa nyumba watapata hiyo mshipi, atawatolea mahali aliificha. Na kama wiki mbili zilizopita nilikuwa nimeongea na yeye na akaniambia ya kwamba kuna roho ambayo inamwambia auwe, kuna roho inamwitisha damu, na hiyo kitu hatukuweza kuelewa kabisa. Na nilipoona kama ni kichwa, nikawatafutia daktari na akaenda akana psychologist na wakaongea, wakawa na session kubwa sana kali investigate hiyo maneno. Hiyo kanisa nasema iko hapa karibu na sisi, na hatujui ni watu ngapi, ni watu gani wengine wameingia kwa hiyo kanisa, na ya kwamba ni kama nikisikiza kwa ndani sana, kuna uhusiano wa hiyo kanisa na lingine liko huko upande ya Njoro. Tungependa serikali ichunguze haya maneno, na pia sisi tungetaka iwekwe wazi, ndio na sisi tujue, na tujue ni watu aina gani tunaishi nao hapa. Na watoto wengine wawili walikuwa na watoto watatu, vijana wawili na huyu msichana ndio alikuwa third born, na sasa ndio wamefanya hiyo kitendo. Yeah.
Uchunguzi ambayo inafanywa inahusisha vitu mingi ndio tuweze kujua kama hii kitu ni kitu ambaye ni shinda ya akili ambaye hiyo iko na process zake, ama tujue kama ni maneno ya imani kupitia kwa dini na vitu zingine. Tutaenda mpaka tujue ni nini hasa kimesababisha mama afanye hiyo kitendo. Majina, mimi naitwa Peter Kimotho ambaye ndiye Sub County Police Commander Kabete Sub County, ambaye aliweza kuuawa na tumethibitisha ni kweli ya kwamba mtoto aliuawa kupitia kunyongwa na yule mtu ambaye tuna suspect ni inasemekana ama tumeona ni mama yake. Hii ni jambo ambaye imetupata katika hali ambaye ni ya kutatanisha, na tunaomba wananchi ama wale ambao ni wahusika, wale ambao wako pale, tusiongee mengi kuhusu hii maneno kwa sababu uchunguzi imeanza. Tuanzie wenye wanafanya uchunguzi nafasi yao, wafanye kazi yao.
Plea of guilty entered for all three counts.
Under the facts of protection, you have no previous record can be the first
Kama pili, tokea na kosa la kuendesha gari kwenye barabara ya umma bila driving license. Maelezo ikiwa kwamba gari zote mwenye
Mhm.